Kwa unyenyekevu mkubwa niwafikishie shukrani zangu nyingi za dhati kwa kunipa ushindi wa kishindo na hatimaye nimeweza kuonekana na chama chenu CCM oyee. Asanteni sana sana sana. Maneno ya leo hayatatosha kuonyesha shukrani zangu. Kila siku nitaendelea kuwashukuru. Mimi ni Mpare kikabila. Nimekuwa nikiwaambia watu kwa tamaduni zetu na mila, Wapare ukienda kuoa humalizi kulipa mahari, na humalizi kwa sababu utatakiwa uendelee kuhudumu ukweni. Kwa hata na mimi leo nitasema asante, lakini bado haitatosha. Tuombe Mwenyezi Mungu kupitia kazi kubwa mtakaoifanya kuhitimisha safari hii, tukapate ushindi ili niweze kuwa mwakilishi wenu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. CCM oyee. Nitakapofanikisha hilo, bado nitaendelea kuwashukuru tena na tena na tena kwa kuwafanyia kazi, kwa kuwa mtumishi wenu mwaminifu na mwadilifu, lakini pia muwajibikaji. CCM oyee. Lakini mwisho niwashukuru sana wagombea wenzangu kuja kuniunga mkono kwa walichokifanya leo hii ni kikubwa sana. Asanteni sana sana sana. Wako ambao wamechangia mpaka fedha na wengine bado wanaendelea, lakini pia muda wao tu ni thamani na mchango tosha sana. Asanteni sana sana sana. Lakini tatu, Mheshimiwa Mtemvu alieleza hapa yaliyofanyika, nimhakikishie yeye na hadhira hii, hakuna mradi utakaosimama kwa sababu labda mbunge anayemaliza muda wake hataendelea. CCM oyee. Nihakikishe chochote kilichoanzishwa nami nitakifuatilia na nitakiendeleza. Maana iko hulka sehemu zingine, mtu akisikia hichi kimeanzishwa na mwenzake anasema sikitaki, si ndio? Mimi nihakikishe mbele ya hadhara hii, kwa maslahi mapana ya Wanambezi, kwa maslahi mapana ya Wanakibamba na Watanzania, kila kilichoanza hakitasimama.